Watangamana na Mayahudi na wale kuingiliana, ndio kaanza unafiki. Ndio hapo tukaelezwa wanafiki ubaya wao. Na unafiki ni maradhi ambayo kwamba huingia ndani ya moyo kama namna ukimwi au kama nini. Mimi ni ufanye unafiki, wakati mwingine mtu hataki kama kwa mnafiki, lakini kwa sababu kadhaa amekuwa kama ule tuzungumzao sana. Sahaba moya akikula Himar bin Khaishin, sahaba huyo kwa mtume hakosekani, na akipata faragha humsengenya mtume. Ni kama darasani kwangu hukosekani, na ukiko peke yako mtukana. Ule Muhammad kadhaa bwana, ule una hawa ule hapa ndio jana zake tu, ule hasomeshi kwa uadilifu ule. Na kila ukia ustadhi wangu bwana, shekhe langu, baraka ni wewe ulobakia, hakuna mtu mwingine sio kwa wewe. Wewe kwa wewe. Si khiari yako, ni ugonjwa, ni ukimwi. Sasa ule sahaba naye akamkula Himar bin Khaishin. Akamwambia Rasulullah, mimi nakupenda sana, lakini hukusengenya na hujatangamia wewe. Akamwambia jina lako nani? Akamwambia ni Himar. Akamwambia naam. Babako ni Khaishi, punda mwana kigumu. Badilisha jina, andika Abdurrahman. Kaandika Abdurrahman pale pale, tabia yake kama nzuri. Wakati mwingine nini alikufai, wakati mwingine ni mahala. Kuna maalumu kazi yao ni kusengenya tu, ndio raha yao. Tena usengenya vipi? Wameketi watu wane, mmoja kaenda chooni, wale watatu watamsengenya yule. Akirudi akaenda wa pili, wale watatu watamsengenya. Akaenda watatu, mpaka wote wale watasengenya. Sasa mzuri ni upi katika wale? Na wote na wamesengenya wale, haya maradhi hayo yako kwetu, na kasirika ndio huyo huyo. Hii ni maradhi yako, humsalimishi yote. Ule Akhtal alikuwa haoni raha mpaka tunge shiri za kutukana. Raha yake kutunga shiri za kutukana. Katunga shiri, katukana watu, kapata taabu, kapigwa, katunga shiri kumtukana babake, katunga shiri za kumtukana mamake, akatunga shiri za kuitukana mwenyewe pia. Uovu wangu mimi kadhaa. Ni maradhi. Kutunga shiri za kuitukana mwenyewe tena mbaya mbaya, kusoma tena ajabu. Ondosha unafiki kabla ya kusikia miaka 40. Ukisikia miaka 40 shida kuondoka. Ondosha wewe, kuwa na msimamo. Ndio tukaeleza tabia za wanafiki. Na wanafiki wana tabia nyingi sana. Na Qur'an ikatuambia mbele hapa kidogo, wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Katika watu wa Madina maradu, ule unafiki wameupita, wako yule unafiki. Yule unafiki wewe huwa mimi na wayua. Ule msio aliulizwa, wewe ni sharifu? Kama tini katiti. Ni Mwarabu? Kama hiyo katiti. Tini katiti na yu katiti. Basi watu wa Madina ni yu, wakopita ule unafiki. Tena saa zote ni mitingi. Wakiambiwa kwa qalu inma kunna nakhudhu wa nal'abu. Atupumba tu. Nyinyi mbona mlimtukana mtume na nyinyi mmemfuata, nakhudhu wa nal'abu. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Kufanya istihza kama haya. Tumenena tu, ni kuipumbaza baraza. Tu wanafiki. Wanafiki huyo msikitini kama kaida. Tena huyo mbele zaidi. Kama tunazungumziana wanafiki wamekwenda siku zote. Katika Badri kulikuwa kuna wanafiki wawili. Na watu wa Badri wote ambao malumu mashitu. Faqad ghafartu lakum. Swala je, na hawa wawili? Kamuuliza Mwenyezi Mungu. Hawa wawili atafanya nini? Lakini walikuwa katika Badri na tuwajua, sipendi kueleza baina yao, lakini walikuwa wao wakibabaisha sana watu katika Badri. Katika Ahzabi ndio walikuwa wengi sana. Mpaka kwambia ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Mungu na mtume tudanganya tu. Hatutashinda, takula kunuzi Kisra, tapata nini, taftahi muduni Kaisara. Sisi wahiduna la yaqdiru an yadhhaba ila taharati. Kwenda chuoni hatuwezi bwana. Hatu Muhammad tuambia kunuzu Kisra, kunuzu Kaisara jamani. Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, kutupumbaza pumbaza tu. Danganya danganya, utaambia nini? Tena kushupuka na maneno mengi sana. Wanafiki si kabila. Si kabila. Kwa kuna kabila ya mnafiki. Kila mtu ambaye kwamba moyo wake si mzuri aweza kuwa mnafiki. Waweza kuwa katika ahli bait hasa kwa mnafiki. Waweza kuwa ni mfalme ukawa ni mnafiki. Mfalme una haja gani unafiki? Waweza kuwa ni tajiri mkubwa ukawa mnafiki. Waweza kuwa ni mtu yoyote ukawa ni mnafiki. Unafiki asili kilima cha nifaki chatokana katika tundu ya yuru. Ule yuru una tundu zake mbili, mwangu la qasia au mwangu la nafiqa. Ukifukuza hungia kule na imekele upande huno. Wewe utakaye utamgoja yeye ametoka kwa nyingine. Ndio ile tundu kula nafiqa. Ile kwanza kula qasia. Ameingia kwa huku, ametoka kwa huku. Na wanafiki mahodari kwa hadaa. Na watakuya, watakusifu, watakupanga. Na ukiwaona, wa yaqulu tasma' liqawli, utasikiza hasa. Wakikueleza mtu ni muovu, wewe utaitakidi huyu mtu muovu sana. Kumbe yote ameyapanga yale. Ni bwana fulani kadhaa, amefanya kadhaa, amefanya kadhaa. Alifanya lini? Ukimshika, basi nasikia tu, sikusudia kama kunena, maneno kusikia tu, maneno kusikia huneno. Kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a. Yatosha mtu kwa ni mrongo alisikialo kalinena. Katika alama ya urongo wewe ni mkweli, usikialo ukalinena. Na ukinena neno litegemeze mahala yake uliposikia. Mimi nimemsikia fulani na ndiye mzuri mwamkwe mwenyewe yule. Bwana fulani amekuja kuniambia kadhaa kadhaa. Ni kweli? Bwana mkopo usinitae. Wewe ukishakudanganya. Yoyote kwamba usinitae akutia shimoni. Kwa nini yuko ataya yale maneno na hata kutaa? Kama yale maneno atakasijulikana na nyama yeye. Yeye amekuja amekufuatia mpaka barazani, bwana fulani bwana kadhaa kadhaa, lakini usinitae bwana, maana utaletea zita. Nia yake kuharibu moyo, yeye asalimike.
Al-Hafidh bin Jauzi Abul Faraj, imamu mkubwa sana, alinena na nisikia maneno kwa mtu, kumnena mtu mkubwa, miaka 20 moyo wangu ulibadilika mimi mpaka nilipotarabahi kwa mmetu ya kisimani mimi. Aweza kuharibu moyo pale pale, ukateta na mtu, ukamkatia kheri zake, ukamtaka, kumbe maneno lakini bana, mimi sikukusudia, nimepitikiwa. Kwa hiyo wewe hukunielewa, kwa nini kuna maneno sikuelewe? Na maneno kuelewe. Mujtamaa wetu mashallah wanafiki wengi sana. Wengi kabisa, muminuna kidogo sana. Maneno mengi sana. Utamwona mtu yaakhudhu bidhinna, kwa mawazo tu atamtukula mtu kisasi. Na atakuwa mtu ni shekhe na misari yake na majuba, akwambia maneno na wewe uyashike yale maneno. Kisha Mwenyezi Mungu atakwenda kuambia namna gani Mwenyezi Mungu ameweka hududi na shuhudi, ameweka vitu viwili, hududi na shuhudi. Sasa shuhudi wako ni nani? Wamekuwa watu karibia ngapi? Watu sio bwana, watu mahodari sana kupanga. Watu mahodari sana kupanga. Mimi nitatoa kisa cha wakia, lakini sitatoa wale watu sababu wamekufa. Ahmadi huyo ndiye uko Arua pale usomesha, na Said Hussein Badawi amekuwa mtu wa kwanza. Kaambia muondoshe Ahmadi Arua, yani Said Hussein hasikizane. Kutoka Mombasa, akawa pili kutoka Malindi, kawa tatu kutoka Amu, watu watano wote wakaambia, kuna maneno gani nini? Hapa pana game hapa. Nikamuuliza yule Mombasa, nimeambiwa na fulani. Nikamuuliza yule pili wa Mombasa, nimeambiwa na fulani. Mtu yule moja. Nikamuuliza wa Malindi, nimeambiwa na fulani. Nikamuuliza kuna mtu Ahmadi kwa bahati kazi ya rani mbele kabla siku mbili. Kama habari gani Arua nzuri? Wewe na mjomba wako alhamdulillah mambo mazuri kabisa. Hata madrasa ameniatia mimi, siulizi lolote, mimi ndio mwenye kupitisha, mimi ndio mwenye kufunga. Hakuna matatizo kama hakuna matatizo. Huyo ndiye huko hapo. Sheikh Hussein kimuuliza, Ahmad mashallah amenisaidia sana. Kijana mzuri nini? Nikawaambia fulani bi fulani amemwambia fulani, na takriban wote walioambiwa wamekufa. Kama uko hai aliambia, hata mmoja aliambia ni fulani. Basi jamaa kaya wao wawili hapa tumeketi barazani pale. Fulani bi fulani, muone kijana chako amefanya kadhaa kadhaa kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Hiyo ndio dawa. Dawa ni komesha. Na ndio ukitaka msamaha, mtu asikwambie bwana nisamehe bwana, iliyopita imepita, hayapiti, hayaondoki ndani ya moyo. Kuondoka ni kukubali kosa lako. Mimi nimefanya kadhaa, sitofanya tena. Basi mimi sitofanya kadhaa tena. Mwalimu alifanya mtihani, kijana yule dufu kutoka daraja ya kwanza. Katoka na mtu. Katoka na mtu lala kwa siku hizi. Ule kijana dufu akatoka daraja ya kwanza. Wote wakastaajabu ilikuwa namna gani? Mwisho kupanga zawadi, zitakutolewa zile zawadi. Ule kijana kiamkulia fulani bi fulani darajatul ula. Ule kijana akamwambia mwalimu, mtanisamehe, si darajatul ula mimi. Kwa nini? Akaambia mimi nilikiinuka usiku nikiiba jawabu za wendani wangu. Zote nilojibisha ni za watu, mimi siziui. Mwalimu akamwambia si ndio darajatul ula wewe. Madamu kwa kosa lako, wewe ni darajatul ula. Yeye kumbe alikiiba, akikusanya kisha kijibisha jawabu za watu. Munafikuna ni wengi sana na wametukana sana ndani ya Qur'ani. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim, ndugu zetu, Qur'ani bal li ikhwanihim, haikutuambia ni ndugu zetu kabisa wanafiki. Haya, sifa za wanafiki ngapi? Ni nyingi sana, karibu sifa 20. Qur'ani imetoa sifa 6. Sifa ya kwanza, idha qamu ila salati qamu kusala. Sifa ya pili, yurauna nasa. Sifa bwana mmoja katika wanafiki ameketi ofisini kwake, amekuwa mtu kama bwana, kwa haki ya mtume nisaidie na mimi. Usimtaje mtu wewe hapa, sipendi kusikia jina lake. Sipendi kusikia jina la mtume kabisa. Hebu nizo Uislamu wake kwa usimtaie mtu huyo. Umtia dhiki. Tuwawate wanafiki na wanafiki wao. Sisi si wanafiki. Sisi ni yadhkuruna Allah kathira. Sisi tumekuwa kusali tarawehe mrefu. Idha qamu ila salati qamu nashata. Sote tuna nishati, tutasoma. Tutasoma tarawehe, tutafanya madihi kumsifu mtume. Sio wanafiki. Tumeeleza wanafiki kwa sababu tahadhari, usiwe mnafiki. Na mnafiki wa kwanza ni rafiki yako muaminio, ndio alikuharibu moyo wako. Wewe sababu kwa namna hiyo, hata ndani ya madrasa, hata nini, ni ule umpendao. Falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah. Ukishakuharibikiwa ukakimbia ukatupa, utamuona tena. Hata ukamsalimia hakujibishi salamu. Marafiki wabaya sana. Mombasa mimi ni mgonjwa. Ameambia mmoja, bwana tuna maulidi, tusaidie mayatamu tu. Kama Mustafa Muhammad atakuya. Kabla inawezekana, ni mgonjwa lakini inawezekana. Kabla kama atakuya, Yesu siwezi kusaidia maulidi yangu. Maya ile nitakuna mimi yote jamani. Yangu ni tupa, mwambie yeye usimpe. Umeanyima Waislamu karibu ya 1000. Mwambie wazi huko na ni tajiri huyo, na ndio fitna zote ni yeye. Umekwenda bara huko msikiti umejenga mimi, umekwenda kwambia huyu hakufanya lolote, msikiti wangu huno. Hapo rafiki. Inna Allah la'ana almunafiqina, Mwenyezi Mungu amelaani wanafiki wal kafirina. Qur'an tuambia nini? Waghludh alaihim. Jahid al-kufara wal munafiqina waghludh alaihim. Usiwe na furaha naye mnafiki. Ukiwa na furaha naye umemsaidia katika unafiki wake. Wewe ni mnafiki. Ha, al-Arabu tumalize sasa zimekwenda. Lakini.